Basi niseme hivyo, mimi mwenyewe pia naungana nanyi kusema asante kwa siku hii ya leo, maandalizi, na zaidi na zaidi kuwatakia kila laheri hao wahitimu ambao bado hawajafanya mitihani yao waweze kufanya vizuri. Good luck, eh? Na basi nachukua nafasi hii kwanza pia kukaribisha mwingine ambaye hajatajwa tajwa sana lakini amefika, ametajwa na Father Dunstan, Father Deogratias Mlai, naomba asimame. Tulimtambulisha kwa nafasi nyingine, kwa nafasi kwa chache, lakini labda kwa ajili ya namna wengine rasmi, yeye ni mojawapo wa timu hii ya hapa Mgongo. Mgongo Seronga kama mlivyosikia ni kituo cha muda mrefu, miaka mingi, jubilei tayari ya miaka 25, tumeanza miaka ya nyongeza. Wengi wamepita hapa, wataalamu huko mitaani, wengine wamependezwa kuishi hata maisha yetu ya wito. Kuna mapadri pia wamepita huku. Juzi juzi nimekutana na padri mmoja, sema yeye ni msinyori, anafanya huko Italia. Akasema umenisahau, niliwahi kaa pita Mgongo hapa, nilipitia hapo, nilikuwa kwanza mafunzo, nikafanya kama kituo cha production unit, nikawa nafanya kazi pale. Kwa hiyo baadaye ameendelea, tumeachana muda mrefu, yeye ni padri na mengi ambayo yanaendelea wanaofanya huko shughuli mbalimbali katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo pongezi sana kwa chuo hiki kwa historia hii kwamba kina jina. Acha fujo. Kina jina, na mnaoleta jina hilo ni ninyi wenyewe, hasa mnaokuja kusoma hapa na kutoka na mambo mbalimbali. Cha muhimu hapa ni kuwa motivated pande zote, wanafunzi, wahudumu na walimu kadhalika. Katika risala yenu mambo mengi mmeyataja mazuri, lakini pia changamoto ikiwemo vitabu, kutangaza jina la chuo. Watu wa kwanza kutangaza jina ni ninyi, performance yenu ndio itafanya jina litangazwe. Na kwa kweli lengo letu ni hiyo, kuwa na performance, kuwa watu wa vitendo, na tunaangalia zaidi capacity. Sio mtihani, afanya mtihani ameona amepata cheti, una capacity gani ya kuendelea kuishi katika jamii kutumia ujuzi huo ulioupata. Mambo yote yapo, ajira tayari ipo hapa hapa, kuna production unit, tutumie wanafunzi wakati mwingine wapate kuwa motivated, akitengeneza kiti anatoka na kiti hapa kinauzwa, apate asilimia fulani. Si mnafanya au kama mjaanza basi mwanze hilo, kwamba ukitengeneza bench linapouzwa na asilimia fulani unapata tayari. Kwa nini mnashindwa hilo? Na tuna malengo makubwa katika eneo hili kupanua zaidi wigo huu wa elimu. Umeona tunajenga kule sekondari ya nadharia, lakini hatutegemea zaidi vitendo hapa. Hiyo mtaala mpya wa elimu inaenda elimu ya nadharia na vitendo. Kwa hiyo sisi tumeshaanza tayari, serikali itatukuta huko na vitabu pia vitaendana na mitaala hiyo, na hakika vitaweza kupatikana. Changamoto hiyo tutaimaliza. Walimu mtasaidia kuwa wabunifu kutafuta. Kwa swala la kukosekana vitabu liwe historia, tutafute. Mniambie vinapatikana wapi, tuende kutafuta viwepo. Ni kweli havipatikani, lakini kama serikali imeweka kama mtaala vitapatikana, na tutazidi kufanikisha lengo hili. Kwa hiyo mjisikie kwamba ni sehemu ya mkakati. Hata wale ambao nimesema umefeli, wanafeli kwenye taarifa ya mkuu wa chuo kuna wanafeli. Hakuna nafasi ya kufeli. Wale waliofeli pale wapate nafasi ya kuweza kuimprove, kwa sababu tunakuwa na uwanja mkubwa zaidi. Hatu encourage kufeli, lakini mimi nafikiri kama nia ipo, waweze kutafuta njia ya kuweza kufanikiwa. Kila mtu atoke na kitu, sio pengine cheti, lakini hata cheti hicho basi, kwa nini ashindwe kama mtu amekuja hapa? Kwa hiyo lengo sio kufanya nini, ndio excellence, lakini kila mmoja aone kwamba hapa amenufaika, hajapita bure.
Hao waliofeli tuwarudishe, wafanye na namna nyingine, wafanye mambo ambayo yanaweza yakafaa, na pengine tuone nini ambacho wao wanaweza wakafanikiwa zaidi. Ndio maana kuna vitengo vingi, huwezi kukosa vyote. Vitengo viko vingi vingi sana. Kuna mechanic, kuna tailoring, kuna computer, kuna magari, kuna nini, kuna mifugo. Haya yote tunahitaji huko mitaani. Hata udereva, hata udereva. Wengi wamejifunza udereva, wamefanikiwa na mambo mengi. Kwa hiyo unapotoka hapa tafuta kitu cha kukufaa, na nadhani staff tutaweza kusaidiana kuhakikisha tunatimiza malengo haya. Narudia tena, nyinyi ndio watangazaji, wazazi, asante kwa kutuletea watoto, na hawa ni watu wazima wanaingia wakiwa form 4, si ndio? Wamemaliza form 4, wanajitambua. Naamini kwamba kila mmoja na lengo, na tutimize lengo hilo kuwasaidia watoke na kitu cha maana katika maisha yao. Kwa hiyo mambo mengine mengine hayo ya kibinadamu basi tuweze kuyasahihisha, yanasahihishika. Lakini sisi wamishonari wa Consolata hapa kwa kweli tunakusudia kuwekeza katika mambo ya elimu, to become a place for excellency, a place for education, kwa ajili ya kumuunda mwanadamu. Hiyo ndio wito wetu kiroho na kimwili, kiroho na kimwili. Na tunaamini kwamba tukijengeka kimwili, basi tutamjua Mungu, tutamtumikia zaidi na tutamtumikia jirani. Tutakuwa na upendo, tutakuwa watu wa manufaa kwa taifa zima, kwa familia zetu na taifa zima. Kwa hiyo langu kuhakikisha kwamba tuko pamoja nanyi na haya yote ambayo yanafanyika, basi muone kwamba tutashirikiana na tunawaombea, na yale ambayo mmenishirikisha nitahakikisha tunafanyia kazi. Labda kabla ya kumaliza niseme tu neno Father Deogratias Ulai, labda sasa yeye atakuwa mkurugenzi rasmi kwa hasa kwa hiyo sekondari ambayo inajengwa, lakini tunaunganisha na kitengo hiki cha ufundi kiwe kitu kimoja, akisaidiana na mwenyeji wetu Padre Dunstan ambaye yeye ndio administrator mkuu mambo yote na nini. Kwa hiyo ataendelea kutusaidia kuwa karibu zaidi na Father Deo naye nadhani basi katika uongozi huo tutajifunza mengi kwa Dunstan na kwa walimu na kwa wengine wote, ili tuweze kuimarisha lengo hilo ambalo tumeingia. Tuzalishe vifaa vya kupendeza. Inashangaza walimu kwamba tunajenga, tunatafuta vifaa kupaua mafundi wengine. Kuna viti, madawati, tutatafuta mahali pengine. Lazima tufanye hapa. Kama kuna tatizo tuongee, tatizo ni nini? Manpower ipo, hao wamemaliza. Kabla ya kwenda kokote tayari waingize kwenye orodha ya uzalishaji na mambo mengine. Kama kuna shida basi ndio kufanyia kazi. Kila mmoja ajihoji wapi tunashindwa. Lakini nadhani tukiwa na nia njema tutaenda mbele. Pongezi na kila la heri. Asanteni sana.